Mimi kwa jina naitwa Masungwa Kaseka, ni mkazi wa Morogoro, sehemu moja Misongeni Mgolole. Mimi nimeguswa na hili jambo kwa sababu ya kitu kimoja. Nikichukulia mataifa wenzetu haya makubwa makubwa kama mfano Marekani, watu wanaisha sana. Kuanzia jana watu wasiopungua 2000 na zaidi wamekwisha kufariki, na juzi watu wasiopungua 2018 waliofariki. Sasa nikipiga picha zangu kuwa kwamba Marekani taifa kubwa sana, halafu lina watu wengi tofauti na hapa Tanzania. Je, na sisi ikija iwe kama hivi tutakuwaje? Tutabaki kweli hata hapa Tanzania? Hatutabaki watu. Nikija ila Italia watu wanakufa sana, wanaosha watu kuanzia asubuhi mpaka jioni na watu wasiishe maiti za kuosha. Tukija Irani napo watu wanakufa sana, wengi sana. Tukija China napo wameisha sana kipindi cha nyuma, lakini kwa sasa hivi kule maambukizi yamekwisha na watu wanafanya biashara zao vizuri, ila kuna sehemu tu mbalimbali, hata mzungumzaji mkazi wa Tanzania ila yuko huko majuzi kati hapa alikuwa akihojiwa kwenye vyombo vya habari akasema shule bado haijafunguliwa, masoko bado hajafunguliwa, isipokuwa wamefungua masupermarket makubwa makubwa ndio wanapofuata vitu, lakini kuna vitu vingine bado haijakaa sawa, lakini biashara wanaendelea kufanya vizuri. Hizo sisi hapa inachosababisha sasa ni msongamano wa watu, bado uko mwingi sana, na bado watu hatuelewi kuwa kwamba tunaambiwa na serikali kuwa kwamba mkusanyiko wa bila msimamo maalum tuache, lakini watu bado tunaendelea. Nilikuwa tunaomba tu wananchi, nilikuwa naomba Watanzania wenzangu ili tuwe makini kuhusu maelekezo yaliyotolewa na serikali. La ziada mimi sina, ila tu naomba tu kuwa kwamba ushauri wangu mkubwa waani wafuate maelekezo tuliyoambiwa na serikali.
Ubunifu wa huyu kaka umenigusa kwa kweli, kwa sababu nimeona ametumia yani mbinu mbadala ambayo inafikika na watu wote kuweza kujua. Tena ameandika hata kwa lugha ambayo sisi sote tunaelewa, kwa hiyo imekuwa vizuri zaidi, na hii ingekuwa fundisho kwa sisi sote kubuni namna ya kuweza kufikishia jamii kuhusu janga hili la corona.